Malipo ya kodi na ritani za mapato kwa mwaka 2019. Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Machi 2019 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Kumbuka, tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Machi 2019. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Kwa maelezo zaidi piga simu bure kwenda namba 0800 780078 au 0800 750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Tatu. Taifa Stars kesho tunawategemea. Bwana, noma sana mtazamaji wa DSS TV. Ni moja ya wadau. Kuna wadau jana hapa nilikuwa nao, nilifanya nao interview, lakini walitoa matokeo haya ya tatu kama unatufuatilia sana. Tatu halafu zimekuwa tatu kweli kweli. Oya, mambo vipi?
Safi kabisa bwana.
Inakuwaje sana?
Safi kabisa bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona.
Naam, kabisa kabisa.
Naona maombi yenu yametimia.
Yaani yametimia. Mbona jana nilikwambia?
Lazima tupige mtu.
Jana nilikwambia lazima tupige mtu na tumpiga mtu kweli tatu kavu kabisa.
Tatu Safi lakini.
Tatu kavu. Tatu kabisa.
Naona jasho linakuvuja.
Yaani hapa furaha toka moyoni kabisa.
Mtanzania inakuwaje?
Si safi.
Uko poa?
Mimi niko salama. Salama. Kwangu mimi nina furaha kwa sababu timu yangu ya taifa imeshinda. Mimi ni Mtanzania, nafurahia timu yangu inapopata matokeo. Hakuna mtu ambaye hajafurahi leo hii kwa sababu leo hii naweza nikasema ni moja ya sikukuu. Tumefanyiwa surprise nzuri kutoka kwa timu yetu ya Tanzania.
AFCON ni yetu time hii ni hatari sana. Mdau, mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Niko poa mzee.
Bana, niambie, naona tatu kavu mzee.
Tatu kavu tumewapiga.
Bana, Tanzania.
Yes.
Oyo, chama la wana hili.
Haina noma, tuko fomu.
Niambie kaka, leo mmefanya kitu ambacho ni cha ukweli. Niambie.
Tuko fomu. Wao wanaitwa Uganda, sisi tunaitwa Tanzania. Tanzania Tanzanite, wao Uganda ni ndizi. Wao jina tu limetubeba, ilikuwa lazima wale tatu.
Naona tetema inapiga kwa ndani hapo.
Tumetetema hali mbaya tu. Yaani tumetetema ni hatari. Tanzania Tanzanite wao.
Bana, niambie, msanii gani ambaye unamkubali Bongo?
Bongo kuna Lady Jaydee ameimba na Willy Paul.
Bana.
Inaitwa Sunday ile nyimbo. Naikubali vibaya mno.
Naikubali sana. Tetema bila kusahau.
Tetema bila kusahau iwe nyuma kwenye michezo. Kitu kimoja ambacho nakikubali kwenye michezo. Serikali sasa hizi imewekeza kwenye michezo. Kwa hiyo siwezi nikawasahau serikali.
Burudani.
Wako nyuma ya michezo. Kwa hiyo michezo lazima ifanye nini? Iende mbele. Kwa hiyo tuko form upande wa michezo. Ilikuwa lazima tufanye hivi. Wao wanaitwa Uganda, sisi tunaitwa Tanzania, Tanzanite madini.
Wasa. Jamani. Wasa. Bana, nimekutana na mdau jana, matokeo ya jana, niambie.
Ya.
Kuna kitu uliniambia.
Nilifurahia, nilijua ile mechi tulishacheza toka jana. Kwa hiyo alikuwa tu ni matokeo kwamba ni burudani na washa.
Watanzania wamefika mbali. Eti walicheza jana. Niambie kaka, jana kuna kitu tulipiga story mimi na wewe, lakini tulisema tatu uhakika na imetokea kweli. Niambie.
Bwana, yale yalikuwa ni matokeo ya wazi kabisa. Sio matokeo ya uongo wala nini. Wewe mwenyewe umeona mashambulizi yaliyokuwa uwanjani kwa siku ya leo. Mimi najua DSTV mmeona.
Sana.
Mmeona na mmetizama kwa kuangalia mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo kabambe.
Hatari sana.
Sio wa kitoto ule.
Yaani kama Ulaya hivi. Bwana.
Niko poa vipi mzee?
Safi sana.
Hapo mambo hapa nini?
Naona sana.
mambo fresh Yaani kwani mambo ya hii hapa nini yani tulia ni hapa. Yaani ni kutulia tu ila
ayo.
Kinachoniuma mimi kwamba wale wenyewe wako Dar es Salaam wamependelewa zaidi kuliko wenyewe tuko mikoani.
Kwa nini?
Wameambiwa tukishinda hii mechi ya leo wanakula vinywaji vya alko, wanakula kwa bukubuku.
Nyinyi leo vipi?
Sisi wenyewe tuko mikoani hawajatujali kabisa. Kwa sisi wa mikoani hatio wa Tanzania. Kwa waliopo Dar es Salaam wanakula vinywaji bukubuku.
Wakati mwingine
hayo maombi wote tulikuwa tunafanya Tanzania nzima. Kwa nini wafanyie wa Dar es Salaam tu?
Ni Maeneo ya Valentine bana, kimeria. Yaani tumekiwasha mpaka nakwambia mambo vipi?
Safi.
Wewe ni Mtanzania?
Yeah.
Alafu nimekuona muda fulani anakuvua jezi. Kwa nini? Kwa nini walikuvua jezi na wewe ukakubali?
Wewe, nimewapa kina Msuva.
Kaka nakuaje? Mtanzania halisi.
Yeah, mzee. Safi, hali vipi? Safi mkuu.
Kama kimeria.
Bwana fulani zaidi ya sana. Mzee. Sana mzee wangu. Poa poa.
Hamna noma.
Uganda tetema. Oh mama tetema. Uganda tetema. Oh mama tetema. Oh mama tetema. Oh mama tetema.
Bado tunapiga story, bado tunapiga story. Kaka mambo vipi?
Ah, safi safi.
Uko poa?
Nipo vizuri.
Naona mzee.
Mimi ndio Mtanzania halisi, wale ni Uganda, maganda ya ndizi. Ila sisi ni Tanzanite. Tanzania.
Bana, inakuwa ni noma sana mtazamaji wa DSS TV. Wewe ambao unatufuatilia sana zaidi ya sana, nakwambia tatu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tumepiga watu tatu. Kama ulitutazama 3-0 inakuwa poa sana zaidi ya sana. Bana, oya wana, tatu tatu tatu. Tatu tatu. Oye.
Tetema, tetema, oh mama tetema, tetema.